Tuzo ya mashabiki bora. Kwa nini walipewa tuzo ya mashabiki bora? Wanaonesha hapa ni asubuhi tu, watu wamewahi, watu wamejaa, watu wamesheheni sura zenye furaha kubwa kuelekea katika Simba Day. Kila mmoja akitaka kuingia ndani aende akamshuhudie mnyama mfalme wa nyika live. Tazama jamani, hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Pia hao wanaowashuhudia pia wamekosa kazi, ila wamekuja kumshuhudia King Mwanyika Simba Sports Club. Njoo Benjamin Mkapa, unaitakia Simba ushindi. Ukiwa wapi? Sogea Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kupata furaha. Mstari umekunjwa huu, mstari unakwenda hivi kama unavyoweza kuona. Baadhi ya mashabiki hawa ambao wamehudhuria wametoka mikoani, watu wametoka vijijini, watu wametoka sehemu mbalimbali kuja kuisapoti Simba Sports Club. Ubaya ubwela kuelekea katika Simba Day. Ubaya ubwela, kana mambo vipi? Kama kawaida, ubaya ubwela. Hii ni Simba, hawana jambo dogo hata kidogo, hawana jambo dogo hata kidogo. Yaani mstari huu bado unazidi kwenda. Hii ni Benjamin Mkapa na huku ni mbali ya uwanja, mstari unakunja. Tazama mstari huu unazidi kuenda, unakwenda wapi sijui utakwenda mpaka wapi, na hiyo ni bado mapema sana. Mashabiki wa Simba wanaonyesha ufalme wao, wanaonyesha ukubwa. Ni kwa nini walipewa tuzo ya mashabiki bora? Hii ndio tuzo ya mashabiki bora inakuja kuonyeshwa hapa. Wamehudhuria kwa wingi, wamehudhuria kwa wingi kwa walichokifanya mashabiki wa Simba, kwa wanachokifanya mashabiki wa Simba mpaka kufikia saa 7 itakuwa sold out. Shika maneno yangu, mpaka kufikia majira ya saa 7 tunaweza kushuhudia sold out katika dimba la Stade hapo Benjamin Mkapa. Kwa walichokifanya wanawadai wachezaji kwenda kukitimiza kile ambacho tayari wameshakitekeleza. Wajibu wa kuhudhuria uwanjani tayari wanautimiza. Bwana, hii ni foleni. Wao mashabiki wamehudhuria, wanawadai wachezaji kile ambacho ubaya ubwela, kile ambacho wanakwenda kuwapa majira ya saa 1. Hii ni Msimbazi TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Jeba Osman. Mashabiki wa Simba, mfalme wa mwituni akiwa katika mawindo. Hii leo ni siku ya Simba Day. Dar es Salaam ni nyekundu, Dar es Salaam ni nyeupe. Kuelekea katika tamasha la Simba Day kutakuwa kuna wasanii wakubwa, King Kiba mfalme wa makabila ambao walikuwa wanamkataa baadhi ya mashabiki, ila miongoni mwa watumbuizaji ambao watakuwepo hii leo. Tazama, tazama, tazama ambayo yanaendelea sasa, watu wakiwa wanaelekea huko, watu wakiwa wanaelekea huko, watu wakiwa wanaelekea getini, watu wamevunja mageti, watu wamevunja mageti, watu wamevunja mageti, watu wamevunja. Hey, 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 hey. Tuwe unaitwa jina? Alikataa kuongea kwenye kamera ya Msimbazi TV. Sijui kitu ambacho kimemsibu. Mashabiki wamevunja mageti, wanataka kuingia Benjamin William Mkapa, na hii yote inachagizwa na moyo ama vibe la watu, mapenzi na timu yao. Kila mmoja anaona kama anachelewa hivi kuingia uwanjani, kila mmoja anaona ni kama anachelewa kuingia ndani kwenda kutazama timu yake. Tazama vibe iliyoje, vibe ni kubwa mno kuelekea katika mechi hii. Baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa, tumeshuhudia mashabiki wengi wakiwa na jezi. Hii inaonyesha sapota mkubwa ama mwitikio mkubwa kuelekea katika Simba Day. Tuone nini kitakwenda kutokea. Tazama mashabiki hao wa Simba Sports Club wakiwa wamevaa jezi za ubaya ubora. Hakika hapa jali msemaji wa CAF ni kauli ambayo alizungumza kwenye interview, ubaya ubora, na imekwenda kupiti na kuweza kuchukua nafasi kubwa bana. Hata waungane vipi kweli hawatoweza. Hapo Jalil, msemaji wa CAF Benjamin Mkapa, ni sikukuu Benjamin Mkapa wikendi usiku. Benjamin Mkapa ni peponi hii leo, unaweza kusema hivyo. Sheheni, hamasa imeitikika vikubwa mno, mashabiki ni wengi mno, kama unavyoweza kuona ama kutazama Benjamin Mkapa hiyo ikiwa kuna burudani mbalimbali, watu wakifanya biashara mbalimbali na wakijipatia kipato kupitia sikukuu ya Simba. Kuna faida nyingi ambazo unaweza kuziona. Watu wamevunja geti, watu wamevunja geti katika eneo hili la nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hali hii imekuwa imeleta sintofahamu, watu wakijiuliza mengi, watu wamekuwa wakitaka kuongea mengi, kwa nini Simba wamenifanya hivi? Naona ubaya ubwela, ubaya ubwela kuelekea katika mchezo huu. Simba Sports Club wanalunya hawana jambo dogo, kama unavyoweza kuona ama unaweza ukashuhudia. Hawa ni baadhi ya mashabiki wengi mno, na kadri muda unavyozidi kwenda tunazidi kushuhudia wengi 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 na zaidi ya wengi. Hii ni Msimbazi TV, iko nawe sako kwa bako, iko nawe bega kwa bega kwa ajili ya kuhakikisha inakuhabarisha wewe ulioko mikoani ambaye hujapata bahati ya kuweza kufika hapa Benjamin Mkapa, ambaye hujapata bahati ya namuona Mr. Uchebe, Uchebe online.
Uchebe online. Semaji la Karume Unstoppable.
Unstoppable.
Na wanachama wangu wa Karume Unstoppable.
Unstoppable.
Hii ni sikukuu ya Simba Sports Club.
Sikukuu ya Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Sisi ndo waanzilishi. Kwanza tutakie kila la heri mzee wetu Mzee Dalali. Hii furaha tunayopata hapa ametusababishia Mzee Dalali. Kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu yenye afya. Lakini pia wanamdharau vilabu vingine, lakini Mzee Dalali
Kwanza kabla hujasema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya umerudi.
Ubaya umerudi.
Ubaya ubwela. Msemaji wa msemaji ana vidonda kwa mdomo.
Kafu.
Wewe
Vidonda, haya vidonda hata nani?
au ui. Sio mzungu. Ana vidonda kwa mdomo, sasa unaongea vipi? Yaani watu watatu wanamchangia mtu mmoja.
Gugu Mara cholile.
Kule Azam kuna wawili. Kule Azam kuna wawili. Saidia
Anakwambia Gugu Mara chola cholile. Hakuna Yanga ulimwengu hiyo.
sio kweli, sio kweli ndugu yangu. Wasikia mimi nakwambia vipi ndugu yangu? Umeona wewe kuna mtu anaitwa Ukatepa huyo. Ile mashine. Afu yule tena huyu ile mashine ndugu yangu. Na yule mkandaji wao amerudi.
Au umenunua kekundu.
Mimi ni damu Simba, rangi tu.
Rangi na rangi ukipenda
Rangi tu. Lakini ndugu yangu vipi? Kwanza tunampongeza sana mdesigner wetu wa jezi. Ametengenezea jezi msimu huu. Jezi nzuri.
Mbona hauna Mr. Uchebe sasa?
Sisi wote tumevaa jezi za tawi. Jezi zile za sanda tutakuja kuivaa tarehe 8. Leo ni siku yetu kesho. Tarehe 8. Ndio tunavaa ile sanda. Kwa sababu unajua hata mimi nilikuwa nawaambia binadamu wote lazima avae sanda. Si unaona hata kule ametoa sanda. Ile jezi nyeusi na nyeupe. Sanda ni nyeupe, hakuna alama ya sanda kule. Yaani haiwezekani Simba akafanya jambo alafu Yanga asige. Yaani kwa sababu wamesema sisi tumetengeneza sanda, hata wao sanda ipo nyeupe.
Okay, misimu mitatu pasina mafanikio, misimu mitatu pasina mataji, hususan la NBC Premier League, na msimu mmoja kumaliza nafasi ya tatu kabisa. Hii inaonyesha msimu mibovu kwa wana Simba Sports Club. Lakini mwitikio wa mashabiki umekuwa ni tofauti, vile ambavyo watu wengi hawakutaraji. Mapema tu tayari tunashuhudia jambo la watu mstari mrefu, unaweza ukadhani wamekuja saa 11 jioni. Hili nyinyi kama mashabiki mnajisikiaje kuona mwitikio wa mashabiki wenzenu katika kuisapoti Simba yenu?
Ndugu yangu, kwanza sisi hatuna misimu mbaya. Misimu yetu yote ni mizuri, na ndio maana hata msimu ulioisha ndio klabu ambayo imeingiza mapato mengi katika uwanjani. Lakini pia tuna tunzo ya mashabiki bora. Lakini pia katika Afrika ni wa sita barani Afrika. Sasa huwezi kusema kama tulikuwa hatuna msimu mzuri na tuna furaha tele, isipokuwa wanaposhindana wawili lazima mmoja ashinde. Kwa maana hiyo kweli hatukuchukua baadhi ya makombe katika ardhi ya Tanzania, lakini barani Afrika tulifanya vizuri, na ndio maana
huu wamepatia au wamecheza karata?
Huyu golikipa Kamara kafungwa na nani? Kafungwa na nani?
Bila chama.
Kafungwa na nani?
Simba.
Usimtajie